Naam, shukran sana. Karibu tena kwenye Sema na Citizen, ikiwa ni katika mjadala mkuu wenye majukumu ya naibu wa gavana humu nchini, tukiangazia kwani kuna yale kaunti ambazo tayari mzozo ushaanzia kutokea kati ya gavana na manaibu wake, na swali kuu likiwa je, majukumu yake gavana, naibu gavana ni yapi kuhakikisha kwamba huu mzozo haujaweza kutokea? Na hapa katika kaunti ya Meru tayari mzozo ushaanzia kutokota, kwani ikumbuka kaunti ya Meru iliweza kuingia katika ramani ya nchi walipokuwa wawakilishi wa kaunti ya Meru walipomtimua gavana na akaweza kuokolewa na seneti, kwani na wakati huo wote ikumbuke kwamba naibu gavana wake alionekana kumshikilia sana, ila kwa sasa kwa matukio ya wiki moja iliyopita kumeweza kuonekana kijibaridi kati ya gavana na naibu wake, kwani tayari yule msaidizi wake mkuu ameweza barua ya kuweza kufutwa kazi imeweza kujitokeza, na pia ule uhusiano wao haujabainika, je, uko hali gani? Kwani kwa sasa unaonekana kuwa hali tete na hatuwezi jua ni kipi kinachoendelea, kwani gavana hajaweza kutokea moja kwa moja kuyazungumzia masuala yake, ikiwa pia ni ule naibu gavana hajaweza kutokea kuweza kuzungumzia uhusiano wake na gavana. Lakini katibu wa serikali ya kaunti ya Meru na yule msaidizi wa gavana ama ule msimamizi wa wafanyikazi ofisi ya gavana, chief of staff, na wale ile baraza la mawaziri wa hii kaunti ya Meru tayari wamejitokeza na kuweza kuonyesha wakirusha maneno kwake naibu gavana kwamba hajaweza kuhudhuria mikutano rasmi ya serikali na hajaweza kutokea wazi kutangaza kwamba kama iwapo ana uhusiano wa karibu na gavana. Na ni masuala ambayo yanaoibuka na kuweza kuleta mjadala wa iwapo gavana anayo majukumu anayopaswa kutwika naibu gavana wake, ndiposa mambo kama haya yasiwezi kutokea. Na hapa nilipo ni katika bunge la kaunti ya Meru kuweza kujadili tu haya masuala na madhara yake katika maendeleo na utendakazi wa serikali za ugatuzi. Na moja kwa moja labda niweze kuanzia na yule naibu spika wa hili bunge la kaunti ya Meru ambaye aweze kutueleza hapo juzi tumekuweza kukuona kwamba ukiweza kujitokeza na kusema mambo hayaendi mzuri. Labda tunapozungumza kwa sasa, ukiangalia yule ukimya ambao uko katika hii serikali ya kaunti ya Meru na uhusiano kati ya gavana na naibu wake, unahisi vipi?
Mi naitwa Hali Mwenda, naibu wa spika mbunge ya County Assembly ya Meru. Niseme Meru haiko sawa. Kuna vita kwa njia zote, kuna siasa mingi sana Meru. Hivi tunapoongea, kama juma moja iliyopita hivi, tumeona gavana na naibu wake, kuna kutoelewana kwingi sana. Na sisi kama viongozi tunasema hivi, deputy governor ako na right zile amepewa kikatiba ya Kenya, na Meru haiko tofauti na other counties. So tunaona yale mambo yanaendelea, vyenye gavana anafanya kumdhulumu mwenzake, kumkandamiza kikazi na mambo mingi mingi ile anafanya haiko sawa.
Na labda tunaposema kwamba haiko sawa, je, ni lipi lifanyike kwamba nyinyi ni watunga sheria, bunge ziko, tumekuwa na huu ni kipindi cha tatu cha kuwa katika serikali za ugatuzi. Lipi mnahisi kama linafaa kufanyika kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayajaweza kujitokeza?
Ile kitu inastahili kufanyika haswa kwa Wakenya, I think ni kuchagua viongozi wanaoelewa mambo ya uongozi. Ile shinda tuko nayo Meru tu ni kidogo tu. Tuko na gavana mwenye bado hayaelewa mambo ya kiserikali. Running a government to her inakaa shinda kidogo kidogo, na tunaomba Wakenya saa hii wachukue example ya Meru that next time going to the next general elections tuchague viongozi wanaoelewa mambo ya uongozi, wanaoelewa mambo ya on how to run the governments of the day, sababu ndio kuna shida kuu. Kisheria naibu wa gavana pia ako na majukumu yake yale amepewa kikatiba, na tunasema hivi, gavana wetu Gavana Kawira Mwangaza ni mzuri ajielewe, yeye ni gavana, aelewe sheria, na akielewa mambo mingi Meru tutaenda vizuri.
Niruhusu niweze kukatiza labda hapo tuweze pia kupata maoni ya wawakilishi wadi wengine hapa. Kiongozi wa walio wachache katika bunge hili la kaunti ya Meru, unapoangalia haya maneno, mwananchi labda atapata manufaa ama unahisi kwamba utendakazi wa ile serikali utaweza kuhujumia, kwani kila mara labda huu mzozo uweza ukaathiri utendakazi?
Asante sana kwa majina, mi naitwa Mwenda Ithile, Mimi ni kiongozi wa chache katika bunge la Meru na pia MCA wa Kithi Ward. Ule mzozo huko Meru naweza sema ya kwamba utaathiri maendeleo ama utatatiza maendeleo katika Meru County. Sababu kama gavana hataendanisha na naibu wake, nataka kusema ya kwamba serikali itaenda vile inapaswa kuwa. Tumeona hata mawaziri, tumeona county secretary wakimuinukia naibu wa gavana. Na gavana wetu ule mzozo wako nao na naibu wake ni mzozo wa kisiasa. Kusema tu ya kwamba gavana hakuweza, I mean, naibu hakuweza kumdefend ama kurudishia ambaye aliongea maneno kuhusu gavana katika mkutano. Yule mheshimiwa aliongea kinyume na matarajio ya gavana. Sasa naibu wa gavana alikuwa anatarajiwa kumrudishia. Sasa ikakuwa kuweza kumrudishia. Hiyo ikaleta shinda yote. Na tunajua kwamba huyu naibu gavana amesimama na gavana. Amesimama na gavana wakati tulikuwa tuna impeach gavana, wakati ule tulikuwa na mzozo. Aliweza kusimama naye kidete, akasimama akakuwa loyal. Lakini saa hii sasa tunaona anamkandamisha. Amekuwa akimkandamisha, sasa saa hizi amempokonya magari yale anatumia, magari yale anaweza beba PA wake, watu wa press, security amempokonya. Naibu gavana ameachwa na gari moja tu, ofisi yake haina hata shilingi moja. Sasa ameachwa hivyo tu kukandamizwa. Na kile ningetaka pia watu wetu leo ni kwamba sisi hapa Meru, kila mtu anakaa na woga, sababu ukiongea vibaya kinyume na gavana, wewe unakandamizwa, wewe unafutwa kazi. Sasa hapa kuna shinda mingi sana kwa huyu gavana wetu. Hata kama ni mwanamke, hakuna mwanaume ashaikuwa mkali kama huyu mama. Huyu mama anatusumbua huku. Asante sana.
Naam, kama ulivyosikia basi hao ni maoni ya baadhi ya wale viongozi wa hii kaunti ya Meru. Naweza kukumbuka kwamba ni msukosuko ambao pia unaendelea kutokota baadhi baina ya gavana na wale viongozi wengine, kwani tayari kuna wale wabunge ambao wamejitokeza na ule msukosuko wakaanza kutokeza bayana kuweza kuleta niseme labda kutoelewana kati ya gavana na au viongozi, akiwemo pia yule seneta wa Meru Kathuri Murungi na wabunge kadhaa ambao wanahisi kwamba labda kuna mwanya katika uongozi wa kaunti hii ya Meru. Ni mambo ambayo tutaweza kuangazia kuona kwamba mwananchi anaweza kunufaika kwa njia gani. Na labda tukitoka hapa tuweze kuelekea moja kwa moja katika kaunti ya Uasin Gishu. John Wanyama, sijui kama unanipata vyema, msuko ni wako.
Naam, nimekupata vyema hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Hatujaweza kuona tofauti baina ya gavana Jonathan Bii na pengine naibu wake Engineer John Barorot, ambao tumeweza kuona wakifanya kazi yao kwa ushirikiano wa karibu. Leo ninaye naibu wa gavana Engineer John Barorot. Gavana, asante kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi. Pengine ukianza tu, umuhimu wa siku hii ya leo, mnafanya nini, na swala ambalo watu wengi wameona manaibu wa gavana wakianza kuzozana na magavana wao.
Kwanza leo, siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 5 hapa Uasin Gishu, home of the champions, under leadership of Jonathan B. Chelilim, tuna launch milk maziwa kwa watoto wetu wa chekechea, na tuko na mashule 673, tuko na watoto zaidi ya 40,000 na wote tutakuwa tukiwapatia maziwa mara mbili kwa wiki from now on going forward. Na ni kwa nini tumeangalia maneno ya maziwa? Ukiangalia maneno ya devolution, tunataka equality. So tukiangalia watoto wetu, tuliangalia kwamba sio wote wanapata hiyo proteins yenye inahitajika. So tukasema ndio watoto wapate foundation mzuri, wacha tufanye hii program ya watoto wote wapate maziwa, and in the process tunataka watoto waongezeke shuleni, tunataka quality ya education, na hiyo ndio nguzo zetu ya kulay the right foundation.
Naam, ukirejelea swala la ushirikiano, kuna umuhimu gani wa kuwa na ushirikiano mzuri wa gavana na pengine naibu wake kama wewe sasa?
Mimi kwanza nitaanzia kusema hivi, ukiwa na gari dereva ni moja. So gavana na naibu wake tulirun kwa tiketi moja, tukijua very well driver ni moja, lakini kwa maneno yetu ya constitution kuna role ya deputy governor imekuwa clearly stipulated. Lakini wacha niseme hivi, Deputy governor anatakiwa kuwa principal assistant wa governor, na ukisema tu principal assistant, kuna vitu mingi sana role ya governor na deputy governor. Ningesema kwa sababu walianza pamoja na wakasikizana kufanya kazi kwa hiyo muda ya miaka 5, lazima kulikuwa na kusikizana. So mi nataka kuelekeza kama ukiwa kwa private company leo, kuna position saa zingine inaitwa COO, Chief Operating Officer, na hivyo ndio mimi nimeelekeza kazi ya deputy governor, kwa sababu kuna vitu mingi sana inatakiwa kusupport governor, ndio hiyo mission na vision ya governor iweze kutimizwa kwa hiyo miaka 5. So mimi nimetoka kwa corporate sector, nimekuwa senior roles, but always I've not been the CEO, but I've been like the second in command. So you need every time kuwa na the same rhythm, kuwa na mnaongea maono, unaelewa maono yenye mnaelekea pamoja. Kama kuna kutotashwishi kidogo, kutoelewana, go offsite and discuss, muongeleshane, mseme ni nini, kwa sababu ile kitu kubwa ni watu ya hiyo county kutimizia hiyo kitu tunaita service delivery. So mimi ninge see governors na deputy governors kuwa na hiyo chemistry yenye wakati mlianza kurun pamoja, lazima kuna vitu mlisikizana na kuna vitu mliahidi wakati mlikuwa mnaomba kura kwa wananchi, na hiyo lazima ndio ifanyike vizuri. Inatakiwa iwe mmekuwa aligned, kwa sababu as an engineer ukiwa na gari yenye uja once in a while lazima ualign miguu za mbele, wheel alignment. So hata kwa county, between governor and deputy governor, have a conversation, have a rhythm, have a way of resonating so that you're always aligned on the vision that you wanted to achieve and that you went to the wananchi for to be elected, because you are elected on the same ticket, on the same vision, on the same mission that you want to supply the people of the county.
Gavana, ukimalizia tu, umewahi hisi siku moja kwamba watu wanasema deputy governors ni kama flower girls, hamna kazi nyingi, katiba haijaweza kuwapa pengine majukumu mengi?
Kumekuwa na hiyo ngumzo, lakini mimi mwenyewe nikiangalia ile kazi yenye nimekuwa sasa hapa 7 months, na kwa hiyo 7 months kuna latitude deputy governor anapewa yenye ukijicommit kwa kazi na uko na hiyo serious commitment and understand the vision, the strategy that you have. In fact, the hours for me have not been enough in terms of executing what we call the Nguzo Ngumi, which is a strategy of the governor. So I think for me it is a rhythm. It is committing yourself to it. It is knowing that there is only one driver and you need to work together, not relegating a deputy governor, but for me, I think there's been more than enough to deal with. Yeah.
Asante, asante sana Gavana John Engineer John Barorot. Vile umeweza kusikia anasema kwamba yeye anajua nafasi yake, anatambua ni nini anafaa kufanya. Aliingia katika kazi hii iwa kama anajua afahamu fika kwamba yeye kazi yake ni ipi, anahitajika kufanya nini. Hayo ni mawaidha ya makuu kutoka kwa naibu wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu. Kutoka hapa tuelekee Nyamira tuweze kusikia wakazi wa Nyamira wana maoni yapi.
Tunapoangazia majukumu za afisi ya naibu gavana katika kaunti mbalimbali humu nchini. Katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana na wenyeji ili watupatie hisia zao na mtazamo wao kuhusiana na utendakazi wa ofisi hiyo ya manaibu gavana. Na tutaanza na wewe, utaanza kwa jina na utatupatia hisia zako.
Kwa majina ni Clinton Changamu, mi mkaaji wa hapa Nyamira. Kwa maoni yangu manaibu gavana wananyanyaswa ambapo wakati uchaguzi umeisha. Kwa maoni yangu inafaa kama gavana wameteuliwa na naibu wake, wana consult each other, wanafanya kazi kimoja, wana maoni ya naibu gavana yanachukuliwa, ndio pia wakikubaliana kwamba hii ndio tutafanya, ndio wanafanya wote. Kwa sababu tunapopiga kura tunapigia gavana na naibu wake.
Tulikuwa tunatarajia kwamba health wise muhala hapa pataimarika. Tunaona vitu kama dispensaries, health centers, kuna shida sana huku, unapata dawa haziko.
Problem of unqualified staff is very rife there. Actually, huyu deputy governor kwa ajili ya kona uzoefu sana kwa miaka mingi upande wa health sector, ingefaa kwamba yeye ndiye angekuwa anashikilia hiyo upande kabisa, amepewa hiyo jukumu in total control.
Wananchi tunawaangalia kama ni watu wanaweza saidiana katika ujenzi wa gatuzi fulani. Kwa mfano kama gatuzi letu la Nyamira tulimchagua naibu gavana Daktari Gesami ili wakuje kusaidiana na gavana aliyeko sasa. Wale ma MCAs waweze kuketi, waweze kuleta ule uhusiano mwema baina ya naibu gavana na gavana, sababu tunaona kwa mfano katika kaunti yetu ya Nyamira unapata madiwani fulani ama ma MCA fulani wanaegemea upande wa naibu gavana na madiwani fulani pia wanaegemea upande wa gavana. Hiyo bado inaathiri ule utendakazi katika kaunti.
Gavana akishakaa tu kwa kiti hivi, unaona anaruka deputy yake. Ni kwa nini? Labda wakati walikuwa wanafanya campaign, unapata kwamba waliagana sehemu fulani deputy atachukua, sehemu fulani gavana atachukua, lakini gavana akisha tu kaa kwa kiti hivi anamsahau na hataki kumuona.
Naam, hizo hisia za wenyeji wa kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisema kwamba ipo haja ya sheria kutungwa na kuweza kuwekwa kwamba afisi hii ya naibu gavana iwe na majukumu yanayojulikana kikatiba, isiwe kwamba ako katika kuangalia kwamba ni gavana atampatia kazi gani, na iwapo kama gavana atampatia kazi, basi anabaki wakizozana na hana majukumu ya kufanya. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Pundi.
Na gavana wetu alikalia huyu mama kabisa. Na tunaomba 2027 gavana mwenye atachukua kiti asichakue mama. Sababu huyu mama siku hizi ni kama picha. Tuliona huyu mama siku hizi alikanyakwa hana hata pesa ya mafuta nini, so makosa ya Nandi County, huyo mama deputy governor hana makosa. Makosa ni gavana. So gavana alikalia mama, mama hana kazi ya kufanya. Na huyo mama si ati lazima aende, lazima gavana atume afanye kazi. Sababu huyo mama hana makosa. Makosa yenye tuko nayo hapa Nandi County ni gavana.
Mambo ya kaunti kuingia hapa Kenya, sijajua sana kazi ya deputy governor hali yake ni namna gani. Kosi hata wakati wa campaign tunaona kweli deputy governor hako, alafu kazi yake sijajua sana ni chini ya governor. Governor ndio anaongeanga yake yote, alafu yeye tu ndio pija. Sijaelewa sana, nataka sasa hata hapa Nandi deputy governor sana ninaonaanga tu picha, lakini kazi yake sijajua ni nini, ama governor mwenyewe ndio anafinyanga yeye. Unajua hii mambo hii saa zingine governor anakuanga kusema na kaunti yote 47 sijasikia sauti ya deputy governor. Anafanyanga nini? Kama Kenya yetu tunasikianga Gachagua anaongea, anasema hivi na ana support president. Hii wetu hapa Nandi hatujasikia akisimama akisema kwamba kazi iende hivi, nina support governor sababu ya hii na hii.